Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma baad, usikum wa nafsi bitaqwallah. Tukiendelea na vita vya Badri, ikiwa hii ni sehemu ya 4, insha Allah tutaanza kuzungumzia jina la Badri. Kwa nini vita hivi vikaitwa Badri? Hivi vita vimeitwa Ghazwatu Badri kwa sababu kulikuwa kuna kisima katika haya maeneo ambayo yamepigwa na vita hivi kinaitwa Badri. Wengine wanazuoni wakasema kulikuwa kuna mtu ambaye anamiliki kisima, huyu mtu jina lake anaitwa Badri. Baada ya kufariki jina lile likahama likenda katika kisima chake, kikawa kile kisima kinaitwa Badri. Vita hivi jina jingine vinaitwa Ghazwatu Badr al-Kubra. Kwa nini vikaitwa Ghazwatu Badr al-Kubra? Manake vita vya Badri vikubwa. Tukisema vita vya Badri vikubwa, ina maana viko vita vya Badri vidogo, na vita hivyo vidogo vilikuwa ni vita ambavyo vimetokea kabla ya vita vya Badri vikubwa. Kwamba kulikuwa kuna bwana mmoja ambaye anaitwa Ibn Fihr al-Ghifari alijaribu kufanya maskhara na kuwapiga vita Waislamu wa Madinatul Munawwara pamoja na kikosi chake, na Bwana Mtume akaandaa kikosi kwa ajili ya kuwafuatilia watu hawa, lakini vita hivi vikawa havikutokezea vita mapambano yoyote, isipokuwa vita vya kwanza ikiwa ni vita vya Badri al-Kubra. Na pia vita vya Badri al-Kubra jina jingine vinaitwa Ghazwatul Furqan. Na neno Furqan asili yake farraqa yufarriqu, farraqa maana yake ametenganisha. Vimeitwa Ghazwatul Furqan ikiwa ina maana vita vya mapambanuzi au vita vya kutenganisha. Limadha sumiyat Ghazwat al-Furqan? Lianna Allah farraqa biha baina al-haqqi wal-batil. Lianna Allah farraqa biha baina al-haqqi wal-batil, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametenganisha katika vita hivi haki na batil. Ametenganisha katika vita hivi haki na batil, kama tutakavyokuja kuona tukizungumza vita hivi. Pia vile vile vita vya Badri vimetokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ala qauli rajih, katika Ramadhani ya 17. Vita vya Badri vimetokea katika Ramadhani ya 17. Sasa tuje tueleze sababu ya vita. Sababu ya vita kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata habari kwamba kuna msafara unatoka Syria, Sham, wa kibiashara unaenda zake Makka, ukiongozwa na kafiri mmoja, bwana mmoja ambaye anaitwa Abu Sufyan ibn Harbi. Abu Sufyan ibn Harbi, ukiwa una watu 40, msafara ambao umesheheni mali za makafiri, mali nyingi sana. Na wanazuoni wanasema hakuna kafiri hata mmoja, hakuna tajiri hata mmoja katika matajiri wa Makka isipokuwa naye anashare katika mali ile ambayo ipo wakati ule. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutambua msafara huo unapita katika mji wa Madina, akawakusanya masahaba zake akawaambia, hadhihi iru Quraish fakhruju ilaiha la'alla Allah an yanfalikumuha. Huo jamani, msafara wa Quraishi unapita huko, sasa tokeni nendeni mkauvamie. La'alla Allah an yanfalikumuha, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakujalieni nyinyi ikawa ikuwa ni sababu ya kujilipizia mali zenu. Naam, wajilipizia mali zao. Mali walizokuwa nazo Makuraishi ni mali za Waislamu. Kwa nini Bwana Mtume asema nendeni mkajilipizieni mali zenu, nendeni mkachukue mali zenu? Kwa sababu makuwa Waislamu walipotoka katika mji wa Makka kuja zao Madina, waliambiwa hapa hamna kuchukua chochote, ondokeni nyinyi na mikono yenu tu. Wakaziacha mali zao pale katika mji wa Makka, wakaacha mashamba yao, wakaacha majumba yao, wakaacha wanyama wao, wakaacha kila kitu katika mji wa Makka. Na katika Waislamu kulikuwa kuna watu mabilionea ambao walikuwa na mali nyingi sana, kama Abu Bakari, Abdurrahman ibn Auf, walikuwa ni watu wenye pesa, Uthman ibn Affan. Lakini pamoja na utajiri wao wote wakaambiwa acheni mali hapo hapo. Mali zile wakazichukua Makuraish, wakawa wanazizungushia kwa ajili ya biashara. Sasa Bwana Mtume akawaambia tokeni mwende mkachukue mali zenu, kwa sababu zile ni mali za Waislamu.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka pamoja na watu idadi yao wanaofika 313, yeye akiwa wa 14, kwa ajili ya kufata msafara wa Makuraishi. Kufika kule au kabla hawajafika Waislamu katika msafara, Abu Sufyan akatambua kwamba Muhammadi kashatoka na masahaba zake wanakuja kuunyang'anya msafara wetu wa kibiashara. Akamtuma bwana mmoja ambaye anaitwa Dhamdham ibn al-Harith aelekee katika mji wa Makka, akawape habari kwamba msafara wenu uko katika hatari. Akatoka Dhamdham ibn al-Harith akaelekea zake katika mji wa Makka. Lakini kabla Dhamdham hajafika katika mji wa Makka, kule Makka kulikuwa kuna shangazi yake Mtume ambaye anaitwa Atika ibnu binti Abdul Muttalib, shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atika huyu aliota ndoto. Ndoto gani? Aliota kwamba baada thalathati ashhurin au baada thalathati ayyam sayadkhulu fi makkata khatarun adhimun. Aliota ya kwamba baada ya siku tatu kutaingia katika mji wa Makka hatari kubwa sana. Atika baada ya kuota ndoto hii, fa akhbarat Atikatu al-Abbasa thumma akhbara al-Abbasu sadiqahu al-Walida wa akhbara al-Walidu abahu Utba wa akhbara Utba sadiqahu Aba Jahlin wa jaa Abu Jahlin ila al-Abbas wa badaa yastahzi'u bihi wa yaqul amaktafaitum binubuwati abnaikum hatta tanabba'at nisaukum. Atika alipoota ndoto hii alimuhadisia kaka yake ambaye anaitwa Abbas. Abbas huyu wakati huu bado si Muislamu, lakini alislimu Abbas katika mwaka wa 8 Hijiria. Hapo ndo kwanza mwaka wa pili Hijiria. Na Abbas huyu mwanawe ndio yule anahitajika sana Ibnu Abbas. Ukisoma katika tafsiri ya Qur'ani, qala Ibnu Abbas, qala Ibnu Abbas, qala Ibnu Abbas, basi baba yake ndio huyu Abbas. Sasa Abbas huyu wakati huu bado hajawa Muislamu, akaambiwa ndoto hii na dada yake ambaye ni Atika, lakini akaambiwa hii ndoto ni siri, usije ukamwambia mtu. Abbas akamwambia simwambii mtu, lakini kati ya watu wawili kuna siri? Hapana siri. Abbas akatoka akaenda kumwambia rafiki yake kipenzi ambaye anaitwa Alwalid, na Alwalid pia akaambiwa vile vile, hii siri nakupa, usimwambie mtu. Alwalid akasema simwambii mtu, lakini naye Walidi akatoka akaenda kumwambia baba yake ambaye anaitwa Utba, Walid ibn Utba, au wengine wanasema Abbas akamwambia Utba, ambaye Utba babake ni Rabia, katika kauli nyingine kwamba Abbas akamwambia Utba na Utba akamwambia babake Rabia, Utba ibn Rabia. Lakini mtoto mtu akamwambia babake vile vile, hii ni siri, usimwambie mtu, sawa. Lakini Utba akamwambia rafiki yake ambaye ni Abu Jahal. Abu Jahali baada ya kuambiwa ndoto hii, yeye hajaenda kumwambia mtu yoyote. Na Abu Jahal ni gogo katika magogo ya makafiri. Alitoka moja kwa moja akaenda kumface Abbas, akamwambia ya Abbas, ewe Abbas, amaktafaitum binubuwati abnaikum hatta tanabbaat nisaukum, hivi hamjatosheka wanaume zenu kuwa watume, kuwa mitume mpaka wakadai utume wanawake zenu? Hii ni kejeli. Na anamaanisha nini Abu Jahali kumwambia maneno hayo? Kwamba Atika aliota ndoto, kwamba kuna hatari itaingia. Hasa Muhammad katika mwanzo wa utume si alikuwa anaota ndoto aruya sadiqa, alafu ile ndoto inakuwa kweli. Sasa Abu Jahali akamwambia Abbas, sasa Atika mnajidai anaota ndoto, sijui kuna hatari itaingia, mnajidai kututisha tisha tu, hamna lolote. Wanaume wenu washadai utume Muhammad, na huyu naye anataka dai utume. Hayo mambo hayo hatukubaliani nayo, mimi siamini na wala msitutishe. Kwa hiyo hapo ikawa ni munakasha na mjadala uliopo baina ya Abbasi pamoja na Abu Jahali. Tuache mnakasha huu inshallah, tuone nini kitaendelea hapo baina ya watu wawili hao inshallah katika kipindi kinachokuja insha Allah.